Mechi ile ya hatuchezi tunacheza, ulikuta wamekuja pale pale, wamekuja sio mbuzi, wamekuja vibabu vibabu. Kwa hiyo unaweza ukachukua kama swala la utani, kumbe wenzenu wako serious. Na ndio maana walipata adhabu South Africa kule kwenye mazingira kama. Kwa hiyo ukishaona mazingira kama hayo hayaeleweki, unaamua kuitoa timu. Alafu pia timu ya Yanga si timu tu ya bara kwa maana ya Dar es Salaam. Kuna wakati unaweza timu ikaenda Mwanza, ikaenda wapi. Kwa hiyo yote ni Tanzania na sio mbaya timu kuifanyia mabadiliko ya viwanja.
Sasa kwenye mechi hizi wote
Cutting short jamani.
Kuhama ni kwa sababu timu ya Yanga si ya Dar es Salaam peke yake. Kwa wakati mwingine atmosphere nini nafanya kubadilisha ili angalau mashabiki wengine waweze kupata fursa ya kuiona timu yao pendwa. Kwa hiyo sio mbaya kutoa timu hapa na kuipeleka Zanzibar, lakini hakuna sababu nyingine. Hizi zingine tunazozungumza ni kama jokes kwa sababu ya kutaniana watani wa jadi, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine unaamua kubadilisha mazingira kwa sababu timu sio ya Dar es Salaam peke yake.
Simba wanaamini wao wapo kwenye kundi gumu sana kuliko nyinyi, maana nyinyi msipofuzu ni utakuwa ni uzembe wenu nyinyi tu.
Sio uzembe, sisi tayari tushamaliza. Faida tushapata, maana kilichobakia sasa hivi ni ziada, ama kwa wazungu wanasema bonus. Umeelewa? Sisi tayari malengo yetu yashatimia kuingia group stage. Swala la wao kupangwa kwenye kundi gumu, kundi rahisi au ni swala lao, lakini sisi kama Young African tushamaliza ya kwetu sisi. Malengo yetu yalikuwa ni kuingia group stage, tushaingia. Swala la kupangwa kundi gumu, kundi jepesi, hilo la kwa wao Simba, sio sisi wetu.
Kufika group stage, lakini sio kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Hapana, hapana, hayakuwa malengo yetu kwenye msimu huu. Baadaye tutaenda taratibu taratibu, tukitoka hapo tutaenda hatua ya robo, baadaye nusu, tutaenda finali. Hivi vitu sio vya kuota tu, kudanganya danganya watu. Umeelewa? Engineer Hersi ni kiongozi ambaye madhubuti na kiongozi makini. Unapokaa hadharani unaangalia uzito wa kikosi, investment ya kikosi, unagundua kwamba hapa natakiwa nifikie hatua hii ili mwakani pengine niongeze investment ili niweze kuwa na ushindani zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye uongozi wa Yanga hakuna ninachokidai.
Kuna mkosa golikipa wao namba 1 na nyinyi mnamkosa mshambuliaji wenu namba 1. Kama mchambuzi, pengine utuambie hii inaweza ikaweka uzani kiasi gani kwenye kushindania kombe la ligi la kimataifa?
Ya kimataifa yani ni pigo kwa sababu kwa mfano kwa Simba kumkosa Kamara maana yake ni pigo kubwa. Yule ndio golikipa namba 1 na katika kucompete ukilinganisha labda unamlinganisha na Diarra ndio ambao viwango vinakaribiana. Kwa sisi kumkosa Clement Mzize nao ni pigo kwa sababu ni striker mzuri, lakini yote kwa yote kwa sababu Simba na Yanga zimesajili wachezaji wa kutosha kwa maana ya replacement. Huku naamini kuna yule golikipa wa timu ya taifa atachukua nafasi yake, atacheza. Huku sisi kuna Prince Dube, kuna Boyeli watacheza, wala hakuna shida yoyote, japokuwa ni pigo kwa sababu unapokosa wachezaji wako na wategemezi, maana timu inakuwa haina shape ile ambayo imezoeleka.
Ukimwangalia golikipa huyu ambaye wa Simba juzi amefungwa goli ambalo mashabiki walio wengi sasa kama wameanza kuonekana hivyo kama wanakata tamaa kutokana na uwezo wake.
Mimi siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu mimi sio shabiki wa Simba, lakini nazungumzia mpira nilivyoangalia vizuri ni kwamba kama golikipa wa Simba ana uwezo mdogo na yule golikipa wa Kuwait ana uwezo gani? Kwa sababu amezidiwa tu magoli tuseme amezidiwa goli moja, huyu kafungwa goli 3, huyu kafungwa goli 4. Kwenye mpira wote inaweza kutokea, lakini siko hapo kwa ajili ya kuwazungumzia wachezaji wa Simba kwa sababu ukimchukua yule mchezaji, mimi labda ungeniambia mchezaji wa kigeni ndio ningeweza labda kuleta comedy, lakini yule ni mchezaji wa timu ya taifa kwa maana golikipa sasa hivi, na mimi sasa hivi niko katika hamasa ya kutengeneza umoja wa timu ya taifa. Kwa hiyo sina uwezo, yani sina nafasi nzuri ya kuanza kumuelezea golikipa wa Simba kwa sababu nikimuelezea naweza nikaingia kwenye utaifa huku nikawa nimefeli.
Hapo hapo kwa golikipa wa timu ya taifa tuelekee kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kuchezwa siku chache zijazo. Pengine uwezo wake na kiwango chake kwa sasa kinaleta hofu ama kwa namna gani kuelekea michuano hiyo?
Hofu unaweza ukaipata kwa namna moja, lakini vizuri ni kwamba sasa hivi alivyotoka JKT na sasa hivi alivyo angalau anaimarika kidogo kidogo, na naamini kwa sababu anapata pata mechi nyingi nyingi, na hapa kwa sasa hivi anaonekana Simba wanaweza wakamwamini kwenye hizi mechi kadhaa. Naamini atakuja kufanya vizuri kwa sababu unapokuwa wanasema practice make perfect. Kwa hiyo anapokuwa anafanya mazoezi kila siku, anacheza mechi ngumu ngumu, atakuja kuwa golikipa mzuri, japokuwa kwa sasa huwezi ukamlinganisha na Kamara, huwezi ukamlinganisha na Diarra, lakini kiukweli Kwenye nafasi ya taifa ndio golikipa ambao makocha wanaona kwamba ana nafasi hiyo. Sasa mimi siko katika nafasi ya makocha wenyewe, kama wanaona kwamba golikipa yule ana uwezo wa kukaa kwenye lango kuihudumia timu ya taifa, mi nani sasa ambaye niweze kubisha? Lakini kwa maana ya uwezo wa ule wa kuzidi sana, hapana. Yupo akiwa anapata uzoefu na naamini baadaye anaweza akaja kuwa golikipa mzuri kama magolikipa wengine ambao walipata nafasi hiyo.
Kama taifa tumebarikiwa kuingiza timu zote nne kwenye mashindano ya klabu bingwa, na miongoni mwa timu nne hizo moja ambayo itacheza I think ni Juma mbili zitacheza Jumamosi na mbili zitacheza Jumapili. Kwa upande wako wewe unaona wapi Azam FC na unaona wapi Singida Black Star ukiondoa Simba na Yanga?
Si huwezi kuondoa Simba na Yanga. Hapa nataka kuelezea kitu kimoja ambacho mashabiki labda hawapendi kukisikia ni kwamba Simba anacheza kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, kwa sababu haya mashindano yanaitwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo Simba sio bingwa wa nini. Kwa hiyo yani kwa kifupi kama anatudoea, ujue
Ilibidi acheze nani hapo kwa Simba?
acheze Yanga peke yake. Sasa Yanga si mabingwa wa nchi.
Si timu mbili zinatakiwa
Lakini timu inatoa, taifa inatoa timu mbili.
Hamjanielewa. Nyinyi mbona nyinyi mmekaa kiuandishi au mmekaa kiushabiki?
tuchonganishe bwana.
Nasemaje? Simba anacheza kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Hii inaitwa Champions League. Simba ni bingwa.
Alishika nafasi ya pili, sio bingwa,
Ni bingwa wa nchi. Sasa nakwambiaje, anacheza kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo kwa kifupi kama anatudoea chakula chetu. Kwa hiyo kwenye upande wa Azam na Singida na waombea waweze kufanya vizuri. Lakini hawa Simba Sports Club au unaweza ukawaita Fire Extinguisher wenyewe na waombea mabaya. Yaani tupite timu tatu wenyewe wabaki chini. Katika maombi yangu ambayo nayaomba.
Lakini unaiona nafasi ya Singida na Azam FC kufanya vizuri kwenye hatua hii ya makundi?
Naona kwa nini siwaone? Ni timu ambazo mimi nazishabikia. Yaani ukiondoa Yanga wangu maana yake mimi ni Singida, mimi ni Azam. Kwa hiyo ni timu ambazo nazipigia pigia dua muda wote ziweze kufanya vizuri, lakini hao wenzetu wabaki eneo hilo hilo ili angalau tuweze kuwacheka. Unajua hizi timu ukimcheka mwenzako unasikia raha sana. Yaani kuna wakati unaweza ukanipa mimi 200,000 nikasijafurahia kama kumuona Simba akiufungwa.
na wote mmekimbilia Zanzibar kasoro Simba tu.
Sio swala la kukimbilia. Sisi yani Yanga kwa maana na Azam na nani tunaamua, yani kwa mfano sisi Yanga tunaamua tuende naye nani kwenye michuano. Na sisi ndio tunapanga sasa hivi safu. Kwa matukio sisi nafasi ya kwanza, nafasi ya pili nani? Msimu uliopita tulimweka Azam. Msimu huu tumempa nafasi Simba. Msimu ujao kwa sababu ya jeuri yao tutampa Singida awe nafasi ya pili. Yaani sisi ndio tunapanga list ile safu kwamba nani akae, nani aondoke.
Msimu ndo umeanza, lakini Meja, unazungumziaje msimu huu? Umempa nafasi ya pili, nafasi ya pili atashika Simba.
Simba hawezi kushika nafasi ya pili, nakwambia Singida ashika nafasi ya pili. Yaani.